Wakati mwingine, siku nyingine, mtazamaji wa ITV, mpenzi wa kipindi chetu kizuri cha Art and Lifestyle, karibu tuwe pamoja, tufurahi, tujifunze vitu vizuri vitakavyojiri leo kwenye kipindi chetu hiki cha Art and Lifestyle. Na mimi naitwa Neema Kibanda, tutakuwa pamoja tukiangalia kazi nzuri za Dominic Godfrey, napenda kumuita DG. Godfrey, Dominic Godfrey DG, tutakuwa tunaenda hivyo mtazamaji. Alianza kwa kazi nzuri sana ya kuchora kwa kutumia jeans zilizokwisha tumika, yani zile jeans hapo kwako nyumbani unaenda kutupa, hutakiwi kutupa. Godfrey anaichukua, anaikatakata, anachora picha zake nzuri kabisa, zinatokea hivyo na vitu vingine vingi, anaongeza thamani kwenye jeans zilizokwisha tumika. Tutaenda pamoja hapa na Dominic Godfrey hapa tukitumia jina letu rahisi kabisa DG. Karibu sana DG kwenye kipindi chetu kizuri kabisa cha Art and Lifestyle. Nimemwambia mtazamaji tulikuona ukiwa kwenye kazi hii ya uchoraji kwa kutumia jeans zilizokwisha tumika, wewe unaongeza thamani, vitu vinatoka vizuri kabisa. Mtazamaji anatamani pia kujua Dominic Godfrey ameanza kwamba ndio umeacha sasa hivi ile kazi yetu ya mwanzo, umeenda kwenye kazi mpya ama inakuwaje?
Kama ulivyonitambulisha mwanzo, kwanza nitoe shukurani kwa kunitembelea kwa mara ya pili. Naitwa Dominic Godfrey kama ulivyosema, ni msanii kwa maana msanii wa kuchora visual arts na design kwa upande wa nguo. Sasa kipindi tunakutana mwanzo nilikuwa na project ilikuwa inaitwa The Museum of Recycled Jeans. Ilikuwa ni single exhibition ambayo nilikuwa nafanya mimi mwenyewe. Idea ilitokana na nilikuwa ni painter kama nilivyosema mwanzo. Idea ilitokana na kwamba kila siku picha zinakuwa zinatengenezwa kwenye canvas frames and jeans ni kama canvas kwa sababu ni nguo ya kufanyia kazi ngumu. Okay, nikasema jeans naweza kuifanyia nini? Ndio nikafikiria naweza nikaipaint. Hapo nilikuwa na paint jackets zangu ambazo nilikuwa navaa kwa ajili ya safari na vitu vingine. Kuanzia hapo ndo idea ikaja, then nikafanya. Nakumbuka ni 2016 ndo tulikutana. Yes, sasa hivi naendelea kufanya, lakini nime modernize, nimetoka kwenye art kwa maana ya art za kuweka ndani kwenda kwenye nguo. Nafanya recycles kwa maana nachukua jeans, naangalia pieces ambazo ziko zinaweza zikatumika, nazirudia, naziweka kwenye nguo ambayo unaweza ukavaa. Kwa hiyo kuna project sasa hivi ambayo naifanya yenyewe ni vintage tote bags, zile bags za kubeba, lakini tunatumia hiyo hiyo jeans pia na shati ambazo natengeneza pia natumia hizo hizo jeans.
Okay. Jeans.
Nachukua parts ambazo bado naziona zinaweza zikatumika, then tunafanya nguo out of.
Kwa hiyo wewe lebo yako bado ni jeans. Bado uko na ile jeans eh?
Yes, yani label ni yani the idea ya recycle jeans iko pale pale, yes.
Ni okay, pale pale.
Lakini pia nimeenda mbele, nikaendelea kufanya kuja na lines ya nguo za kiume kwa maana ya suti. Tunafanya bespoke tailoring, tunafanya hizi ready to wear, office wears, vitu vingi. Kwa toka kipindi kile tumekutana, at least kuna changes nyingi zimetokea, yeah.
Wow. Changes nyingi. Kwa hiyo sasa unatutengenezea mpaka nguo za kuendea kazini, za kuendea huko kwenye matukio.
Kabisa.
Kwa hiyo ilikuwaje yani sasa ukaongeza mambo mengi? Ile ya mwanzo itakuwa pale pale kweli? Yaani naona kama kazi zimekuwa nyingi kwa wakati mmoja.
Hapana, kazi sisi wasanii ni watu ambao tunataka kuwa na identity kwa maana ya jinsi, sio mimi ndio inventor.
Okay.
Umeona, mimi ni add value tu kwa maana ya jinsi ilikuwepo baada ya kuona kuna hiyo loophole kwamba jeans mtumbani wanauza 500 and then naweza nikaifanya ikawa picha nikauza labda milioni 2. That's the essence, ndio hiyo idea. Ni project ambayo itabakia kuwa pale milele, siwezi kuacha kuifanya, lakini hile hainitambulishi, sio identity yangu. Yani nafanya recycle, kwa mtu yote anafanya recycle jeans. Kuna wengine wanafanya recycle jeans kwa sababu ya pillows, kuna beds siku hizi, kuna sofa, kuna kila kitu.
Pillows.
Lakini for mimi nilikuwa nataka kufanya paintings. Umeona, pia ile the essence ya recycle, kwa sababu kwamba ikiwa mtumba, sio kila kitu kinatoka kwa waste, kwamba unaweza kawa ni jeans ambayo itumike then ukaibadilisha. Kabla hata ya kufanya Kufanya picha, nikirudi nyuma kidogo, nilikuwa nafanya hoodies. Heavy hoods kwa sababu ya watu kuvaa nje ya nchi. Sasa ile nilikuwa nafanya recycled jeans na batiki. Kipindi hicho cha nyuma kidogo, nadhani kama 2015. Nikafanya collection ya 25 pia ya piece 25 ambayo zote nikaziuza. Umeona, baada ya hapo ndo nikaja na project ya nini ya picha. Baada ya picha sasa hivi nimekuja kwenye mashati, pia nilikuwa nafanya koti. Nafikiria baadaye sasa hivi niko na begi, nakuja na bags ambazo very soon nitazizindua, ziko kwenye process. Na yeah, tunaendelea mbele na siku zinazozidi kwenda, unajua akili, idea ikija ukiona inaweza ikauza, then tuna
Hapa nikiona naona kuna suti hapa. Eh? Ni kwamba walengwa wako sasa ni wakina nani? Maana hizi suti naona zote ningezichungulia chungulia naona kama za wakaka. Na hao walikuja wakakwambia sasa Dominic, tunaona kwamba umeendelea, una moja mbili tatu, hebu tushonee na sisi nguo hizi, tufanye hivi, tufanye. Yaani ilikujaje tena ukaweka vitu vyote pamoja?
Ni kwa maono yangu mimi nataka kuja kuwa ni a global brands, yani ni brands ambayo ni kubwa dunia nzima. Kwa hiyo kama unaona suit hii ni collection yangu ambayo nilifanya Congo Fashion Week mwaka 2019. Kwa hizi suti nilipata bahati ya kualikwa kwenye maonyesho ya nguo ya Congo. Sasa kwa mimi na sija base kwenye mimi sijiiti ni mimi najiita ni msanii, as in naweza kufanya vitu, naweza ku multitask. Hata ukiangalia naweza kufanya kwa mfano chandelier kwa woods, naweza kufanya vitu vingi.
Nitaka nikuulize, hii pia umefanya wewe?
Yes, the whole idea, the whole kuanzia furniture hizi unazoziona zote ni idea zangu.
Sasa huyu Dominic anafanya nini?
Kwa hiyo mimi ni msanii. Naweza nikasema mimi ni msanii, nafanya vitu vingi. Lakini tukija kwenye project, ukiwa kama brands zinakuwa zina campaigns, zinakuwa zina project. Kwa mfano kwa wenzetu wana season tatu, wana baridi, wana hii kipupwe, wana
Winter, hiyo nini?
yes na summer.
Summer.
Sisi kwetu ni kama summer iko all the way. Yaani ukitaka kupata winter utaenda Mafinga, Arusha, to which sio ile winter. Kwa hiyo hatuwezi kufanya nguo kwa hiyo sisi tunafanya mostly ni kwa project.
Season.
Kwa mfano kwa mimi sasa hivi naona kabisa nahitaji kuna kitu gani kina miss, let's say hakuna labda hakuna bags ambazo ni artistic. Umeona kitu gani mimi nataka, identity yangu ni nini? Ni recycled jeans. Kwa hiyo nita make sure kwamba nitafanya hiyo project, umeona, yes, ya bags ambazo ni za recycled jeans kwa sababu ya hichi kipindi. Baada ya hapo nitakuwa nazi ni kama vile picha. Kwa hiyo picha nilifanya 2016, nikafanya exhibition, then naweza nikatumia tena labda miaka miwili mbele. Sasa hivi 2016 leo ni 2021, kwa miaka mingapi imepita? Miaka 5. Kwa hiyo naweza kufanya labda mwaka 2023. The same material canvas imekuwa framed na recycled jeans, nikabadilisha nini labda content. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitaendelea kuishi. Kwa hiyo ukisema sasa Dominic anafanya nini, mimi nafanya vitu vingi kama zilivyo brands zingine duniani, kwamba tunakuwa tuna project tofauti tofauti ambazo zinaenda na malengo ya mwaka. Labda mwaka huu tumepanga tutafanya bags, mwaka kesho tutafanya labda picha na hivyo. Na kumbuka sisi tunakuwa sina watu wengi sana, sina timu kubwa na timu ambayo inaweza ikaketa hivi vidogo as we grow mpaka baadaye ifikie mahali na sisi tukahire, let's say compound kubwa ambayo itakuwa ina departments za kila kitu. Kwa sababu tunaanza tunatengeneza base na nini, hivyo ni vitu vichache ambavyo tunakuwa tunafanya. Yes.
Manake unajua ukizungumza Dominic unafanya vitu vingi.
Yes.
Nimeangalia mara mbili mara tatu hizi taa na baadaye umesema kwamba ni kazi yako wewe mwenyewe.
Yes.
Nadhani tunaweza tukafanya kitu hapo. Kwa hiyo unafanya pia interior wewe.
Yes, naweza kufanya yani chochote artistic naweza kufanya. Kuanzia yani kitu chochote ambacho ni art inaweza kutengeneza, kama we ni artist unaweza kufanya. Yani art haina limitations to what I believe. Kwa hiyo art ni mziki, art ni umeona ni structures, ni kuchonga, ni kuvaa, almost everything is art.
Ilikuwaje kuwaje sasa hizi taa zako? Tuangalie hizi taa ulipata wapi hivyo hizi nini ni miti iliyokwisha Tumika, sijui ilikuwa imeshatupwa ama ulipata wapi, ilikuwaje kuwaje ukatengeneza na taa zako nzuri hapa, naona na frame zako zote.
Okay. Hii frame ni moja hii ni jeans. Kama ukitaka kujua jeans sasa, ukiangalia angalia kama kwenye angle ya frame kwa ndani kuna jeans, unaona. Hii ni jeans. Hizi zinaitwa nini? Hii ni randa za mbao.
Randa za mbao.
Umeona? Kwa hiyo hii ni moja ya picha nilifanya kwenye The Museum of Recycled Jeans ya 2016. Ni moja ya picha ambayo nimeikeep kwa sababu ya theme ya ofisi. Mimi napenda sana wood. Na hizi woods nyingi ni ukiziona ni kama zimeliwa, alafu wengi wanakuwa ni kama waste, hazina. Tutakuja kwenye ile essence ya recycled kwamba wanaweza kuta mtu akaa na gogo anaona kwake halina kazi, then for me naona ni kitu ambacho I can build kutokea hapo. Kwa hiyo kwa jeans ndio hivyo, naweza kutumia backgrounds, naweza kuweka mbele, naweza kufanya vitu vingi. Kwa hiyo hizi, kurudi nyuma, hizi tani hizi mbao nilienda Arusha, mimi ni wa Arusha. Miti inatumika kutengeneza mkaa. Na nikakuta imekatwa, lakini imekatwa kwenye pieces, zimeliwa na mchwa, nikaweka kwenye gari nikarudi nayo Dar. Ndio kaenda kununua light hizo, then tukafunga. Basi idea ilikuwa hivyo kwamba nilikuwa nataka chandelier za ofisi, lakini kwa sababu napenda mbao hizi mbao nilizikuta zimetupwa shambani, nikazikata into small pieces, nikaja nikatengeneza. Pia hata hizi zilikuwa ni hanger za suti. Kwa tunawekea suti. Hizi pia ni mbao ambazo zimetumika tumika.
Ulitengeneza nyingi kwa ajili ya biashara ama ulitengeneza za kwako kwa ajili ya ofisi yako?
Nilitengeneza picha. Nakumbuka kipindi tunafanya kipindi kile nilikuwa nimefanya picha 25 ambazo zilikuwa ni kwa ajili ya exhibition. Na ile exhibition naweka inakuwa ni open kwa mtu yote kutaka kununua. So kuna baadhi niliuza, kuna baadhi sikuweza kuuza kwa sababu ya price na ile nini, hatukufikia, hatukukubaliana. Umeona? Kwa hiyo ile zile sikuuza, ninazo mpaka kesho. Kuna ambazo ninatengeneza ziko kwenye process. Kwa hiyo kuna ambazo zitakuja. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakina purpose kubwa ni kuuza, ukiuza sawa, lakini kuna zingine natengeneza kwa ajili ya matumizi yangu pia.
Dominic huyu huyu sasa na kampuni yako wewe unategemea hadi sasa mwisho wa siku Dominic huyu afanye kipi? Afanye interior, afanye painting, afanye kule kwenye nini kunaitwa kwenye cherehani, Tailoring, afanye yani anataka huyu Dominic awe nani?
Yeah, tailoring. Kwa mimi ninavyoona sina limit ya nini kama kampuni, kwa sababu mimi ni msanii and nikija kuwa brands kuna vitu nataka kulenga nguo. Kwa upande wa nguo unajua kuna vitu gani, tuje kwenye kuna home kama hizo home decors na vitu vingine. Kwa yani tunataka ni cut across zile basics needs, kwa sababu najua kabisa art haina limit. Siwezi kujilimit kwenye nguo tu, let's say, au nikasema bags tu au nini. Siku hizi kuna travel, watu wanasafiri, unaweza ukafanya vitu ambavyo vinaendana na travel content ukauza. Kwa hiyo hauna limit. Kama brands nataka niweze kucapture the whole market, yani ya daily needs. Mfano mtu atahitaji bag la laptop, kuna bag la laptop ya Dominic. Hitaji kochi, kuna kochi. Yani niweze kukata across area zote, lakini kwa sasa hivi na focus kutengeneza brand, as in kutengeneza, ukishatengeneza jina, hivyo vitu vingine unaweza hata uka franchise bana. Dunia sasa hivi imekuwa ni kubwa, kwa hiyo kuna opportunity ni nyingi nyingi nyingi, lakini kama brands priority yangu ni kukata across hivyo vitu ambavyo binadamu anavihitaji kila siku.
Na kwenye kila kazi kunakuwa kuna kidogo, kuna vitu vinaweza ukasema nikifanya hiki kinayumba, nitakifanya hiki kinayumba. Sijui kama wewe ulishawahi kukutana nayo hiyo, kwamba umejaribu huku huku ukapiga chini ukarudi huku, ukafika kipindi labda ukakata tamaa, lakini baadaye ukanyanyuka ukasonga, vitu vikaendelea.
Ni safari ndefu sana sana sana, ni safari ambayo kama mtu una moyo wa kukata tamaa, unaweza kukata tamaa. Mimi changamoto kubwa ilikuwa mwanzo nilivyokuwa naanza. Mimi kipindi naanza nilikuwa nimemaliza bachelor degree ya sheria. Then 2013 nikafanya law school. Kwa hiyo nikaja nikaapishwa kama wakili. Sasa umekuwa wakili tayari,
Hutaki kwenda kufanya kazi yako.
alafu unaona da, Mimi ndio huyo niende Manzese nikanunue majeans nije niyakate niyatengeneze picha. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi kigumu sana cha mimi kufanya maamuzi.
Kwanza wazazi walikuchukuliaje?
Wazazi, dunia yote inakuona wewe ni mtu, yes, umesoma.
Yani ada zao kibao, eh?
Kwa hiyo ikiwa ni kipindi kigumu kidogo kwenye kuamua nini nifanye, ikafikia hatua unakaa unaanza kuangalia bana, da, mimi nimesoma, alafu leo naenda kuchukua jeans nikachore. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi kigumu kufanya maamuzi kwa sababu najiona kabisa na tayari na uwezo, mimi ni msomi. Umeona, achana na hilo. Kuanza, mimi sitokea familia ambayo ina background ya biashara. Kwa hiyo chochote ambacho nakutana nacho najifunza. Numbers, unajifunza numbers, unajifunza kudeal na watu, unajifunza kupokea feedback iwe ni nzuri na mbaya. Kwa hiyo ni mlolongo wa mambo mengi ambayo yanakujenga, inafikia mahali unaona bana, mimi goals yangu ni kuja kuwa mtu fulani, nataka kuwa ni a global brand. Sasa lazima upitie hizo changamoto. Umeona, ukianza changamoto ni nyingi zaidi ya siku ambazo unaona kabisa hizi ni siku nzuri.
Nyumbani walisemaje sasa? Walikuelewa kweli? Umemaliza degree yako ya kwanza, umeenda law school, umemaliza, umeapishwa, na tayari wewe wakili, unaweza ukaingia ukasimama pale mahakamani ukafanya nini, lakini huyo huyo Dominic kagoma kwenda huko, anataka kwenda kwenye dunia yake ya usanii.
Kila mtu ana njia yake ya maisha. Mimi naamini ukishajua call yako kama binadamu, ukasimamia misingi, hata baba akisema, mama akikataa, mwisho siku hauvuti bangi, haunywi pombe, ufanye chochote kibaya, ni kitu ambacho unaona kabisa una build kwa ajili yako, ya familia, ya watoto wako na watu wengine. Mimi nadhani tu ni kuwa na msimamo na kufanya. Kwa sababu cha kwanza sio kuwa na msimamo alafu ukute baada ya mwaka mmoja huja grow, obviously utaona unapoteza muda, lakini kila wanapokuja wanaona kuna changes. Na kingine kikubwa, baba alikubali hivyo hivyo, na baadaye akakubali. Na kipindi na fashion show yangu ya kwanza international, assistant wangu alikuwa babangu. Kwa hiyo nilisafiri naye, tukaenda na nilikuwa naye backstage.
Wow.
Umeona, ikafikia kipindi amekubali. Hakuna option sasa. Anaona na anaona tena na sasa hivi anaona kuna international recognitions na nini, kwa anaona yeah, ni kitu ambacho mimi naamini inalipa. Yes, najua industry yetu bado ni ndogo, watu wanahitaji uelewa, lakini tukipush sisi watu ambao ni creative tukaonesha bana hii kitu iko serious, kuna mafanikio kwenye hii, watu wengi watafanya. Umeona, tulikuwa hatuamini kama leo fundi wa kawaida anaweza kujenga nyumba, anaweza kununua gari kupitia kushow, kwa sababu watu wengi wanadharau mafundi. Umeona, lakini leo ukiangalia kwenye wedding industry wote inategemea mafundi. Sio eti mafundi wanataka kuitwa mafundi, wanaitwa wanajiita ma designer.
Ma designer.
Yes, vyovyote itakavyokuwa, lakini it's the same business. Lakini watu wenye mafanikio makubwa sana leo, ambayo hata ukiangalia watu wengine ni ma CEO kwa mwisho wa mwezi ni hela ambayo wanaingiza sawa. Kwa mimi ni kuheshimu kazi yako, kuamini kwenye ndoto yako, ni kupambana. Mengine ya changamoto na tumeambiwa binadamu. Kwa hiyo mimi I believe ni wewe kufocus tu na kukomaa kwenye kile unachoamini sana sana. Hiyo ndio kitu kikubwa
Wow, huo msisitizo kweli kweli, kila mtu akomae na kile unachokiamini na kile unachokipenda.
kabisa. Yeah, kabisa.
Kwa kweli, yani naona bilionea ajaye.
Amen, amen. Asante sana.
Namuona bilionea ajaye, maana kazi zitakuwa ni nyingi, vitu vitakuwa ni vizuri. Na sisi watazamaji huwa tutakuletea jinsi zetu hivyo hivyo. Tutajua huko mbele kwamba zile za kuvutika ama zile ngumu peke yake ndo zinatakiwa.
Kabisa.
Maana tukishafika huko wewe ndo utajithaminisha sasa, kipi ni kikae wapi, kipi kikae huko, lakini sisi tutakuletea. Na mtazamaji naamini naye anazo za kukuletea hapa.
Kabisa.
Mtazamaji pia nakushukuru sana kwa sababu ulikaa na sisi, hukutuacha, umekuwa na sisi mwanzo mwisho. Na leo nilikuwa naye Dominic Godfrey. Napenda sana kumuita DG kwa sababu ana vitu vizuri vingi ambavyo tumeweza kuviona. Anadonyoa huku na huku, huku na huku, mpaka nilimuuliza, sasa wewe Dominic unataka kuwa nani basi? Sababu hapa alipo nikimuuliza kupaka rangi ukuta akawi kuniambia anajua. Dominic unapaka rangi ukuta? Ni Kushukuru sana mtazamaji kwa sababu ulikaa na sisi ukutuacha mpaka hapa ambapo tumefika tamati kwenye kipindi chetu hiki cha leo, na ikiwa na Dominic Godfrey ambaye yeye ni msanii, ni mbunifu, ni vitu vyote anafanya kwa sababu anachora, ana paint zile kazi zake, anatumia jeans kama ndio background ya picha zake, michoro yake, lakini vile vile yeye ni mbunifu wa nguo, vile vile yeye ni mbunifu wa vitu vingine vidogo vidogo vya ndani, yani ana vitu kibao. Cha msingi na muhimu sana, atakapokuwa ametoa vitu vyake viko sokoni, mimi na wewe tumuunge mkono kwa kuvinunua na kutangaza basi brand yake, tukizunguka zunguka kuna vibegi vyake. Popote pale unaenda nacho huko, mimi nitazunguka nacho nakwambia kila mahali mpaka sokoni, kibegi kitajuta. Nakushukuru sana mtazamaji.
Nashukuru sana.
Naitwa Neema Kibanda. Kwa heri kwa sasa, tukutane tena wiki ijayo katika kipindi chetu kizuri cha Art and Lifestyle.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.